Asante. Hivi unajua ni pazuri. Yaani usiniambie umefanya vitu mwenyewe. Na imekuwa lini? Mbona nilikuwa sijui kitu? Yesu wangu. Wewe.
You know what? Nilinuia sana hii siku ya leo kwa ajili yako mke wangu. Na nikasema lazima niifanye iwe ya kitofauti. Kwa sababu kila siku tumekuwa tukiishi maisha yale yale. Kuna namna nikawa naona sikutendei haki. Kwa hiyo it's true. Preparation ilikuwa ni ya muda mrefu. Almost 2 weeks ago. Nilifanya booking na nika command like a boss. Kwamba bwana mimi nataka nifanye hii session humu ndani. Kwa hiyo sitaki mtu mwingine yoyote ashughulike na jambo lake. Ndio maana hata ukiangalia hapa tuko sisi wawili tu, labda na hawa watu kwa ajili ya sound.
Mimi nakupenda bwana. Asanteni. Umefanya kitu kikubwa sana babe. Unajua sijawahi kufikiria kwamba siku moja sijui utaniletea hoteli kubwa kama hii, utaniandalia vitu vyote hivi. Hawa dada. Asante.
For what? You deserve this, my love, by the way. Na expect hii siku ya leo itakuwa ni siku yetu ya kumbukumbu. Moja kati ya siku muhimu sana na bora ambazo hazitosahaulika kati yetu. Ndio maana nikaifanya kuwa ni siku special kwa mtu special. By the way, kuna zawadi hapa. It's been a long time. I know you like flowers, red and white. Your favorite smell?
Yaani huwezi amini, muda wote nilikuwa nataka uniruhusu tu nizishike hizi zawadi babe. Thank you. Inanukia vizuri. Asante sweetheart.
I love you. Sasa hii hapo usiishike hivyo, itakuwa mzigo, itakuchanganya. Iweke hapa.
Oh, niweke hapo.
You just put it. Huh? This one. Sharti sasa la zawadi hii unataka ifungulie hapa hapa. Yes.
Babe, si twende nyumbani nikafungulia nyumbani kuna nini?
Kila kitu ambacho tunakiandaa leo hapa ningependa pia kimalizikie hapa hapa. Kwa hata hii zawadi ifungulie hapa hapa. Hii nyumbani ni masuala mengine tena.
Okay. Akata na nini sweetheart? Mungu. Mbona hii bahasha imeandikwa taraka?
Siku tuliofunga ndoa mimi na wewe, Tulikubaliana kuwa hii itakuwa ndoa ya watu wawili, lakini pia tulithibitisha hili mbele ya mashahidi wa kimungu na wa kilimwengu kuwa hatutoruhusu kitu kingine chochote kiingilie maungano yetu yanayotuunganisha kuwa mwili mmoja. Na tulifurahia sana kipindi tunafanya kiapo bila kujua sayari hii ya ndoa ina vitu gani ndani yake. Lakini sasa baada ya kuingia ndio kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza na kuvi-observe ambavyo sikuvijua kabisa kabla. Nimejifunza ndoa ina siri kubwa sana, siri ambazo si kila anayeingia anaweza akakwambia, na kila ndoa huwa ina siri zake, na wahusika wenyewe ndio wanazijua. Wapo ambao wanavumilia na wapo ambao zinawashinda wanaamua kuziachia. Nimejifunza pia kuna vitu vingine ni vidogo sana ambavyo katika jicho la kawaida watu wanaweza wakavichukulia poa, lakini in reality vina athari kubwa sana. Mathalan, tendo. Tendo, mke wangu, ni kitu ambacho kinakamilisha ndoa kwa 70%, na tendo linaimarisha zaidi ndoa, lakini tendo hilo hilo ndio linaweza likaharibu kabisa ndoa kama wanandoa msipokuwa makini. Na ndio maana baadhi ya wanafalsafa ya masuala ya kiroho wanaamini na kusema kwamba mtu unaposhiriki tendo la ndoa na mtu mwingine, kuna namna unaenda kuweka maungano mapya yanayoenda kuvunja lile agano lako na ungano lako asili la mwanzo. Na hii inaenda kukufanya wewe usiwe peke yako tena, usiwe mwanandoa halali, usiwe na connection iliyokuwa real. Ni kwa sababu tayari umeshaenda kuruhusu malango mengine yaingie ndani yako. And I admit and surrender kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kukosea. Yes, nilitoka nje ya ndoa kutokana na changamoto zilizotokea. I don't want to talk about it. Lakini nilitegemea kwa hekima yako labda tunaweza tukasolve, lakini njia ambayo ulitumia kusolve ikaongeza tatizo zaidi baada ya kutoka pia nje ya ndoa. Kwa hiyo we definitely sisi wenyewe tumeamua kuiharibu ndoa yetu, na kuna namna tunaweza tukalazimisha kusema labda tuendelee kuishi, kwamba tufumbe macho na tuzibe masikio kiasi ambacho tusahau yaliyotokea hayo kutokana na ujinga wetu. Na sio kama sikupendi Violet. I love you. I do love you. Lakini kiuhalisia wanawake nyinyi huwa ni wepesi sana wa kusamehe, lakini huwa msahau. Na sisi wanaume huwa ni wepesi sana wa kusahau, lakini huwa hatusamehi. Never. Kuna namna ambayo najitahidi kujisahaulisha kuhusiana na yaliyotokea, lakini kiukweli moyoni mwangu bado sijakusamehe kwa ulichonifanyia. Ili kuyaepusha haya yote, naona ni bora tu tukaachana, ili kila mtu sasa awe huru na maisha yake, kwa sababu tayari tumeshaharibu na sio rahisi kuunganisha tena hili jambo. Kuna namna Violet, mimi na ukosa wanaume wangu ndani yangu kuhusiana na hili sakata. I don't feel proud as a man. I don't feel proud to having a wife ambaye tayari watu wengine pia wanamjua. Labda pengine huu ni udhaifu wangu mimi, lakini I truly done for this. Kwa hiyo Kuhusu swala la mali ambazo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa vilivyoleta crushes, sitochukua mali yoyote mama kutoka kwako. Mali zote mimi nitakuachia wewe, kuanzia nyumba, mashamba na kila kitu ambacho tuliandikishiana, zote zitabaki kwa kwako. Mimi nitaanza upya kabisa, kwa sababu mgogoro wa mali ndio pengine ulikuwa unafanya ndoa isiweze kuachika hii. Lakini sasa, to be honest, mimi sikuwa nataka mali, mimi nilikuwa nataka zaidi ya amani. Lakini kadri ninavyozidi kwenda naona naikosa amani. Kwa nimechagua kukuachia mali ili niendelee kubaki na amani yangu. So nisamehe kwa kila ambacho nimekosea, na ndio maana nikasema leo hii ni siku yetu maalum sana, hususan kwako. Na moja kati ya zawadi ambayo ilikuwa ni maalum sana ndio hii hapa ambayo nimekupa, ambayo pia ulikuwa unaidai kwa muda mrefu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwamba nimeyakosea, lakini pia nakushukuru sana kwa ulionitendea. And happy birthday, Violet.